Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupatia uzima na afya. Tunaendelea na ratiba yetu ya mfungo ya siku 21 na leo ikiwa ni siku ya ngapi? Siku nzuri kabisa ambayo imependeza, siku ya 10, na tunaendelea kuchanja mbuga. Mambo ni mazuri na mambo yanazidi kupendeza. Tuna kipengele ambacho kinahusiana na jina la Yesu katika utendaji wake. Bado tupo kwenye kipengele cha jina la Yesu katika utendaji kazi wake, na kwa kipindi kilichopita tuliona ni kwa jinsi gani ambavyo jina la Yesu limekuwa na nguvu, limekuwa na ishara, limekuwa na miujiza mingi sana. Yote hiyo ni kwa sababu limebeba ule uungu, uweza na utukufu wa Mungu mwenyewe ambaye ni Yesu katika mwana. Lakini kwa sababu kadha wa kadha, mara kadhaa tumekuwa tukitumia hilo jina na hatuoni wala kupata yale matokeo ambayo tumeyakusudia au tumeyategemea kwa kutumia jina hilo, na tukaona kuna sababu kadha wa kadha ambazo yamkini zinapelekea kutopata matokeo lengwa kwa kile ambacho tunaomba kwacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kwa muhtasari tu nikusomee kwa haraka yale mambo ambayo tuliyaona katika kipindi kilichopita, ya kwamba ni mambo yanayopelekea mtu ambaye anatumia jina la Yesu akashindwa kupata matokeo kutokana na jina la Yesu. Jambo la kwanza tulisema ni kwamba huyu mtu kitu cha kwanza kabisa awe ameokoka. Awe ameokoka kwa maana ya kuzaliwa mara ya pili, kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo mtu ambaye hajaokoka, swala la kuweza kutumia jina la Yesu na likaleta matokeo litakuwa ni jambo ambalo ni gumu sana. Na tukaangalia mambo kadhaa kutokea hapo, lakini pia jambo lingine ambalo tuliona linasimama kama kikwazo au sababu ya mtu kushindwa kupata matokeo kutokana na matumizi ya hilo jina la Yesu ni kule kutomjaa Yesu kutoka ndani. Ni kule kutomjaa Yesu kutoka wapi? Kutoka ndani, na badala yake anakuwa anatumia maneno ya kukalili kwa sababu amemwona mtu fulani akitumia jina hilo, na yeye akidhani tu kama anaweza akafanya kama alivyosikia au kuona akifanya, na badala yake hawezi akapata hayo matokeo. Na tukaona mfano wa wana wa Skewa ambao walijaribu kutumia jina hilo lakini hawakupata matokeo, na badala yake wakapata ngeo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine ambalo tuliona ni swala la imani. Ni swala la imani na kutazamia matokeo, kiasi kwamba kama unataka kuweza kuona matokeo kutokana na jina la Yesu, kutumia jina la Yesu, ni kutazama matokeo lengwa na sio kutazama ukubwa wa tatizo. Tuliangalia kwa mfano wa mtu ambaye aliombewa na Petro na Yohana. Shida ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Ni mtu kiwete ambaye amezaliwa toka tumboni mwa mama yake, na muda huo akiwa na umri wa zaidi ya miaka 40, akiwa ni kiwete kabisa kukaa chini. Kwa hiyo Petro hakuangalia ukubwa wa tatizo ambalo ni ulemavu au kiwete, na badala yake aliangalia ule uweza wa jina la Yesu ambao utamponya. Lakini kitu kingine ambacho tukiona kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ya jina au matumizi ya hili jina Yesu, tuliona ni kwamba ni kule kufanya kwa kumaanisha, kuwa serious, kuconcentrate na kile kitu unachokifanya. Aidha unamwombea mtu au unajiombea wewe mwenyewe au unaombea jambo fulani, ni kujikita kwa kujimakinisha kwenye hilo kitu ili kusudi matokeo kweli yaweze kupatikana, na sio kufanya tu bla bla na pashari pashari, na inaweza ikawa ngumu kupata matokeo. Lakini jambo lingine tukaona, ili kusudi uweze kupata matokeo ni kumwandaa huyo mtu, kumwandaa kisaikolojia Na kile kitu ambacho unaenda kufanya katika namna ya kumwombea, tayari ile imani yake iwe imesogea na kuweza kupokea, na unapoenda kufanya ni kama unamkutanisha yeye pamoja na Yesu, na hapo inakuwa rahisi kuweza kupata matokeo. Lakini kitu kingine ambacho tukiangalia siku ya jana, ili kusudi kuweza kupata matokeo kupitia kutumia jina la Yesu, ni kule kumwelekeza huyu mtu kufanya matendo ya imani, kumwelekeza au kumsaidia huyu mtu kufanya matendo ya imani ambayo yataunganisha zile nguvu za Mungu na uponyaji wake kuweza kudhihirika katika macho ya nyama. Na tukasema mfano, kama ni mtu alikuwa pengine hali nyama, unampatia na hela kwenda kununua nyama kama alikuwa hana, ili kusudi akathibitisha kwamba kweli amepona, na vitu kama hivyo. Sasa leo tunaingia kipengele kingine ambacho tutakitazama siku ya leo, na hapa vipengele vipo vingi sana kwenye hili, lakini nimeweka vichache ili kusudi tuweze kuviangalia kwa kina na kwa kinaga ubaga. Na kitu tutakachoweza kukiangalia leo ni mambo yanayoweza kuwa kikwazo katika maombi. Mambo yanayoweza kuwa kikwazo katika maombi. Mambo yanaweza kuwa kikwazo katika maombi, kiasi kwamba unaweza ukawa ni mtu ambaye unatamani kuona matokeo, lakini hayo matokeo huyaoni. Kuna sababu kadha wa kadha ambazo zinaweza kuwa zimesimama kwenye hayo mambo na hatimaye yakapelekea wewe kutopata matokeo. Jana tulizungumza kwa habari ya mambo ya msingi ya kufanya ili kusudi kupata matokeo, na leo tunaangalia mambo ambayo yanaweza kuwa kikwazo au kizuizi cha kupata matokeo. Mambo yanaweza kuwa kizuizi katika kupata matokeo. Mara kadhaa tumetumia jina la Yesu tukapata matokeo au hatukupata matokeo. Kuna sababu zake kwa nini hatukupata matokeo. Sababu ziko nyingi, na tulisema kwamba unapofanya maombi au maombezi, kuna kutokea kwa maana ya kile unachotaka kitokee au kisitokee, lakini kuna sababu ambazo ziko upande wako za kufanya kitokee au kisitokee, na kuna upande wa Mungu ambaye pia anaweza kufanya hicho kitu kitokee au kisitokee. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa hapa tutaangalia mambo ambayo yanaweza yakawa kwenye upande wako ambayo yatapelekea wewe kushindwa kupata matokeo chanya ambayo yamekusudiwa kutokana na maombi au maombezi ambayo unayofanya. Na ninapozungumza kwa habari ya maombi haya, ni aidha wewe mwenyewe unajiombea au unamwombea mtu mwingine au unaombea jambo fulani. Sasa mambo yanaweza kusimama kama kikwazo, kama sababu ya kufanya yale majibu ambayo umetarajia au umetegemea kuyaona au kuyapata kutokana na maombi ambayo umeyafanya yasitokee. Yako mengi, na leo tutazungumza machache. Na jambo la kwanza ni kudhani mko wengi, kumbe uko peke yako. Ni kule kudhani Kudhani mko wengi, kumbe uko peke yako. Jambo la kwanza ni kule kudhani mko wengi, lakini kumbe sivyo, na badala yake uko peke yako. Na hii imekuwa mara nyingi sana kunapotokea jambo aidha la kanisa na mnahitaji kufanya kitu kwa pamoja, mnakuwa na ile kauli ya kwamba jamani, tumuombee fulani, jamani, tuombee jambo fulani, lakini kiuhalisia kabisa inawezekana asiwepo hata mmoja anaombea jambo hili. Tunaelewa vizuri? Inawezekana wewe ni mmoja wapo kati ya watu ambao wanasemaga jamani tumuombee, jamani tuombe, lakini huombi. Mama Agnes, tuko pamoja mpaka hapo?
Tuko pamoja.
Ehe. Kwa hiyo inawezekana wewe mwenyewe Mama Agnes, kuna mambo unasemaga jamani tuombee, jamani tumuombee, lakini wewe mwenyewe haombi. Kwa hiyo kama jambo mmefikiria na mmeiweka bayana ya kwamba ni jambo la wengi, lakini kumbe hakuna anayeomba kwenye hilo jambo, maana yake hakuna matokeo yatakayopatikana. Kwa sababu maana ya kufikia kwenye hatua ya kwenye maombi ni hilo jambo linahitaji msaada wa nguvu za Mungu, na kama hakuna mtu ambaye analipeleka hilo jambo kwenye mbele za Mungu ili kusudi lifanyiwe kazi, maana yake hakuna jambo litakalofanyiwa kazi. Kwa hiyo sasa, katika masuala haya, cha kwanza unatakiwa utambue ya kwamba katika jambo hili, je, anayehusika ni mimi au tunahusika ni sisi? Na kama tunahusika ni sisi, wewe fanya kwa sehemu yako na usitegemee wengine kwamba na wenyewe wanafanya. Nafanya kwa uaminifu kabisa, kwa sababu inawezekana wewe ukasimama kwa niaba ya kundi zima, lakini ukilichukulia ya kwamba jambo hili ni la wote, mimi hata kama nisipoomba, anti ataomba, kumbe anti na yeye hana habari na anajua wewe na wewe utaomba, lakini mwisho wa siku hakuna anayeomba kwenye jambo husika. Kwa hiyo jambo la kwanza unatakiwa ujue ya kwamba hili jambo ambaye amelibeba ni mimi au tumelibeba sisi. Na ndio maana mambo ya wengi mara nyingi yanakuwa ni vigumu sana kusogea, kwa sababu huyu anamtegea huyu na huyu anajua fulani atafanya, lakini ikiwa ni jambo lako mwenyewe utalifanya kwa juhudi, kwa nguvu na kwa kujitoa na kujituma sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na hata kama tukianzisha mradi kwa mfano wa kanisa, ile namna ya uendeshaji ni tofauti sana na mradi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu mradi wa mtu mmoja mmoja uko radhi hata kama unapoteza usingizi, uko radhi hata kama unajinyima, unakula dagaa kwa mwezi mzima ili kusudi pesa zingine uzielekeze kwenye mradi fulani. Lakini sio rahisi kujinyima mwezi mzima kwa ajili ya kujitoa kuwekeza kwenye jambo la wote. Sasa ndivyo inapokuwa hata kwenye maombi. Kwa hiyo ukijua kwamba hili jambo la kwangu mimi mwenyewe, utalibeba kwa uzito na kwa namna ambayo inahitajika. Sasa tuangalie kwenye maandiko, kwenye ule mstari kwenye kile kitabu cha Matendo sura ya 3 ambapo tulisoma pale kwa habari ya Petro na Yohana wakati wa kumwombea yule mtu. Ukisoma pale kuna statement ambayo Petro anajitanabaisha ya kwamba okay, hapa kwenye hili jambo tuko wengi, na wengi wanazia ngapi? Wengi wanazia wawili. Maana yake kulikuwa na Petro na nani? Petro na Yohana. Lakini licha walikuwepo wengi ambao wanahusika na hilo jambo, katika kitendo cha huyu mtu kuweza kusimama, Petro alibeba yeye kama yeye. Na ndio maana ukiangalia pale mwanzoni akianza kusema, Anasema, hebu funua hapo Matendo ya Mitume sura ya 3. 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 Umefika? Anzia mstari wa 4.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema.
Hebu rudi kidogo. Rudi, anzia mstari wa kwanza.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa za kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, aliyechukuliwa na watu, ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende.
Tulia hapo. Unaona ni kwa jinsi ambavyo hawa watu walikuwa wawili, na wakati Petro anaanza kuzungumza na huyo mtu anamwambia tutazame sisi, tutazame sisi. Lakini inapoenda hatua ya kufanya maamuzi ya kipi kifanyike kwa huyo mtu, Petro anajitanabaisha kama yeye, anasema mimi sina fedha wala sina dhahabu, kwa sababu kwa habari ya Yohana sijui kama yeye ana fedha au ana dhahabu, lakini swala ambalo anaenda kulifanya hapa kwa kutumia jina la Yesu ni swala la mimi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hii fundisho inatuonyesha kabisa kwamba katika mambo ya imani, hata kama tunafanya kigrupu, tusitegemee grupu, na badala yake kila mmoja afanye kwa uaminifu kwa sehemu yake, na hapo ndipo matokeo yataonekana. Lakini unaweza kuwa na prayer partner. Wangapi wana prayer partner muda? Hata kama sio wa Mungu. Moja, mbili, wameshako. Nikisema prayer partner, jamani, tunaelewana? Inawezekana unaye lakini hujajua. Michael, tunaelewana prayer partner?
Naelewa, sina.
Unaelewa? Kwa hiyo jeshi la mtu mmoja wewe, si ndio?
Jeshi la mtu mmoja.
Sawa sana. Sasa kuna nafasi ya kuwa jeshi la mtu mmoja, lakini pia kuna nafasi ya kuwa na prayer partner kwa ajili ya kuweza kusaidizana baadhi ya mambo ukayaweka kwa pamoja. Sasa kwa mfano ukiangalia kanisa la Matendo ya Mitume pale mwanzoni, kuna mahali lilishikamana kwa pamoja na likaomba kwa nguvu, kwa kumaanisha, na ilikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kutengeneza matokeo, na hii ilikuwa ni baada ya Petro kukamatwa, na kanisa likasimama kwa pamoja. Na hii ni kwenye Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 12 na ule mstari wa 5, maandiko yanasemaje?
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Nalo kanisa likamwomba Mungu
Juhudi.
Likamwomba Mungu kwa juhudi. Kwa hiyo hapa lilisimama kanisa kwa pamoja kwa ajili ya kuomba kwa Petro. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa prayer partner, lakini wewe ndio ukawa kumwombea tu. Lakini likija jambo la kwamba tuombe mpendwa, sawa mpendwa tuombe. Tunafunga siku 3, sawa mpendwa tufunge. Sasa yeye yuko kule, wewe uko huku, mwenzako anagogea tu matonge. Wewe umekomaa tena, yeye tena ni jambo ambalo yeye ndio linamhusu, lakini amekushirikisha muombe naye, lakini unashangaa wewe unajitaabisha unafunga lakini mwenzako mwenye shida anahondomora tu kwa raha zake bila shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema jambo la kuomba kwa pamoja, Na kwa hiyo tushikamane, kwa sababu nguvu ya umoja nayo ina nafasi yake katika kutengeneza matokeo kwenye ulimwengu wa roho. Lakini sasa huo umoja uwe umoja kweli, sio kama umoja huu wa kanisa tunafunga kwa pamoja, alafu kabisa namuona kabisa yani jamaa kabisa yani kuanzia asubuhi unamuona yeye mwenzako kama amepita na chai, amepita na chapati, amepita na nini, amepita na nini, mchana huyo ana kipreti. Usiku mko pamoja, alafu Jumapili haleluya, tunataka matokeo makubwa JCC, ndio. Amina, amina. Hiyo hayo matokeo hayawezi kuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi la kutambua kwamba hii inanusu mwenyewe au inatuhusu pamoja, na tusimame kwa uaminifu. Sawa, tuangalie jambo la pili. Jambo la pili ambalo linaweza likasimama au kuwa kikwazo kwa wewe kuweza kupata matokeo kwa kutumia hili jina la Yesu. Na jambo hili ni kutaka sifa. Kutaka sifa kwa matokeo yatakayotokea. Kutaka sifa. Kutaka sifa kwa matokeo yatakayotokea au yatakayopatikana. Na hii inatokea kwenye nature ya mwanadamu, na hasa kukuta mwanadamu ambaye ameokoka lakini bado hajafa. Unanielewa?
Amina.
Kuna ule ubinadamu by nature. Mtu anapookoka ili kusudi awe salama, huyu mtu anatakiwa kufa, na baada ya kufa hapo ndipo atakuwa salama. Nje ya hapo, ule ubinadamu kuna mahali utamfelisha. Na ndio maana siku moja nikasema hapa, kuna namna ambavyo mwanadamu ameumbwa na ubinafsi, na huo ubinafsi yani uko by nature. Kuna ule ubinafsi wa kupitiliza, lakini kuna ule ubinafsi yani by nature. Na mfano mzuri ni pale ambapo mkipiga picha ya pamoja, mtu wa kwanza kumtazama kwenye picha ni nani?
Mimi.
Mtu wa kwanza kumtazama kwenye picha ni wewe. Yaani inawezekana umeangalia picha ya watu watano, lakini mwenzako hata hujajua kama amevaa nguo gani. Lakini wewe umeshajiangalia kabisa, ulikuwa umeangalia kushoto, umeangalia kulia. Mdomo umepinda, mdomo umekaje? Lipstick ilikuwepo au ilikuwa imeshaondoka? Wigi lako kama uko tupia wigi ilikuwa limekaaje? Yaani yote haya unajiangalia wewe tu. Lakini wengine hawana habari nao. Hiyo ndio nature. Na ndipo inapokuwa kama huyu mtu ambaye anahusika kwenye swala la maombezi au kutafuta matokeo fulani katika ulimwengu wa roho kwa kutumia jina la Yesu, ndani yake bado kuna ule umimi, kunakuwa na namna ya kutaka sifa. Kutaka nini? Kutaka sifa, yani yeye aonekane yani mwamba, yani anaweza, yani ana maupako, ana maweza ya kuweza kufanya vitu vikatokea, na bila yeye mtasubiri sana. Sasa kuna mahali Mungu atagoma kufanya kwa sababu yeye hana namna ya kushirikiana au kugawana utukufu na mtu wala kiumbe kingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tuangalie kwenye maandiko. Yakobo 4:3. Yakobo 4:3. Yakobo 4 mstari wa 3.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Hata hampati kwa sababu mwaomba vibaya.
Na kuomba vibaya ni kule kuomba kwa madhumuni ya kujinufaisha wenyewe, kwa madhumuni ya kusifiwa nyinyi. Sasa kama wewe unakuwa na namna hii ya kuomba na unalenga wewe ndio usifiwe, wakati wewe hujafanya chochote na umetumika tu kama chombo, lakini aliyefanya hizo sifa hutaki ziende kwake na unataka wewe ndio ujibebee masifa, kuna mahali Mungu anagoma, kuna matokeo Mungu hayatoi, kwa sababu anajua akifanya hizo sifa baada ya kwenda kwake zitakuja kwako, na yeye hataki kushare utukufu na kiumbe wala mwanadamu. Sasa kwa kutambua hili, tunamuona Petro. Petro baada ya ile tukio la yule kiwete kutembea, ulikuwa muujiza mkubwa, mkubwa kweli, ambao ulitikisa na ikapelekea hata ile jamii nzima ikaona akina Petro yani kama vile kama miungu fulani. Lakini Petro baada ya kuona hilo jambo alijikanusha na kuelekeza huo utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Sasa kuna ile ya kwamba unakuta mtumishi pengine ameomba kitu kimetokea au amefanya pengine amehubiri, yani ikawa hivi. Unajua ile Michael, unajua ile yaani mambo ikawa hivi. Unajua kama wewe kuna hubiri, unajua kwamba ila katika siku ambazo nimehubiri leo yani mambo yameenda vizuri. Sasa kuna ile unatoka madhabahuni washirika au mahali popote unafundisha unahubiri, unaona sasa mtumishi ubarikiwe sana, mtumishi ubarikiwe sana. Hata kuna ile kusema kwamba utukufu kwa Yesu, utukufu kwa Bwana. Yaani unasema vile inatoka mdomoni lakini haitoki moyoni. Lakini kile unasema yaani mimi mwamba, mimi mwamba. Utukufu kwa Bwana inatoka wapi? Mdomoni tu, lakini haitoki moyoni. Kwa kuwa wewe umejiona kwamba wewe yani wewe ndio umefanya, yani umetisha. Umetisha ile hatari. Sasa na hata mwondoko umebadilika. Na hata watu kuwapatia mkono unachagua wasije wakachukua upako. Ukimpatia mkono baba Diki labda atapunguza upako. Wewe unaangalia tena nimpatie mkono ambaye angalau upako tunaendana. Kwa nini? Kwa sababu tunaona kuna namna Mungu amekutumia na wewe unaona sasa umesogea, umekuwa matawi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu kama huyo utamuona tu, yeye utamuona tu, yeye utamuona tu. Na hata baadhi ya ibada, kwa mfano kama kuna ibada za katikati ya wiki, yani hataki apange katikati ya wiki. Yani anaona kwamba yani sio lengo yake hiyo, yani anataka tele kama kwenye mikutano, muandalie semina fulani, ibada za Jumapili na nini, kwa sababu yeye anajiona ndio wale kwa hiyo. Na kama pengine anaitwa mahali, atauliza kwanza, hapo kwenye mkutano au kwenye kanisa lako kuna washirika wangapi? Angalia kwanza ile hali ambayo unayomwitia. Je, kuna washirika watano, sita au ni mamia kadhaa ndio waje? Kwa hiyo tayari ameshajiklasi kwamba yeye ni wa level fulani. Tayari hapo huyu mtu anaenda kuachana njia panda na Mungu muda sio mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa tuangalie Petro. Petro hii anaikanushaje? Petro hii anaipangua. Matendo ya Mitume 3:11 mpaka 13.
Basi walipokuwa wakiwashika Petro na Yohana, watu wote wakakusanyika mbio, wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Suleiman, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu, enyi wa Israeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato, alikuwa ametoa hukumu yake afunguliwe.
Sasa unaona Petro zile heshima na utukufu ambao wanaletewa anaupangua na anauelekeza kwa mhusika ambaye amefanya hayo mambo, kwa sababu wakati wa kuomba hauombi kwa jina lako, si ndio? Unaomba kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Kwani wewe hauna jina? Jina unalo, lakini jina lako halina nafasi hata kutikisa sisimizi, hata tu kutoa pepo, hata kutikisa sisimizi halina uwezo, lakini umekopa kwa kutumia jina la Yesu, kwa sababu hilo jina la Yesu ni Yesu mwenyewe ambaye anafanya kitu kwa mtu. Kwa hiyo kinapotokea kitu kimetendeka, kitu kimefanyika, aliyefanya ni huyo Yesu. Kwa hiyo utukufu na heshima vinarudi kwa nani? Kwa Yesu, na sio kubeba mzima mzima na ufurushi, unakamata unaweka begani, unasema na utukufu wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itutengeneze na kutufundisha ya kwamba popote pale inapotokea chochote kimetendeka kwa jina la Yesu na kimeonekana kweli dhahiri, wewe ujione kama chombo tu, kama bomba tu ambalo limetumika kumpitisha huyo Yesu, na Yesu mwenyewe ndiye amefanya. Na Yesu akiona hivyo ya kwamba wewe huo utukufu unamwelekezea yeye, ataona kweli huyu mtu ndio wa kuniinua, na atakutumia kwa viwango zaidi, kwa sababu akifanya zaidi na yeye utamtangaza zaidi, na sio kufanya zaidi wewe ndio na wewe ndio unajipandisha zaidi, na atakuporomosha muda sio mrefu. Haleluya.
Amen.
Okay, kwa hiyo hilo tujifunze na tulichukue na kulizingatia sana. Hilo ni jambo la ngapi?
La pili.
Jambo la pili. Tunaendelea na jambo lingine, na jambo linalofuata ni jambo la tatu katika mambo ambayo yanakuwa vikwazo katika kufanya matokeo ya kiungu yaweze kutendeka. Jambo la tatu ambalo linasimama kama sababu au kikwazo cha kutokupata au kuona matokeo makubwa ya kiungu, kutokuwa na muda wa kutosha kwa maombi ya faragha na Mungu. Umeishika? Kutokuwa na muda wa maombi ya faragha, kutokuwa na muda wa kutosha. Hapa kwenye muda andika muda wa kutosha, muda wa kutosha wa maombi ya faragha na Mungu. Kutokuwa na muda wa kutosha wa maombi ya faragha na Mungu. Watu wengi tumekuwa ni waombaji tunapokuwa kwenye jengo la ibada. Watu wengi tumekuwa ni watu wa maombi wakati wa ibada au tunapokuwa ndani ya jengo la ibada. Lakini tukishatoka kwenye eneo au kwenye jengo la ibada, hatuna habari ya maombi tena. Lakini kuna mahali tunakuwa waaminifu sana kwenye kuomba mara tatu kwa siku, kama kuna milo mitatu kwa siku.
Wakati wa chai, wakati wa kula chakula cha mchana na wakati wa chakula cha usiku. Hapo kuomba tutaomba kusudi tusionekane wapagani, lakini sio maombi ya kusema kwamba kweli unaomba. Haya, sasa tunapozungumza kwa habari ya kutokuwa na muda wa kutosha wa maombi ya faragha na Mungu, tunaposema kuwa na muda wa kutosha, kuwa na muda wa kufanya nini? Kuwa na muda wa kutosha ni kama vile ambavyo inavyokuwa kwa habari ya maisha ya kawaida tu kabisa. Kuna watu ambao mahusiano yao yamekufa kutokana na kutokuwa na muda wa faragha na hao watu. Tunaelewa vizuri? Kwa mfano, kwenye familia ukikuta baba au mama yuko bize na mishemishe za kutafuta anga, anatoka asubuhi anarudi usiku, watoto wamelala. Yeye anatoka kazini kabla hata watoto hawajaenda shuleni, anarudi usiku, watoto wameshalala. Kwa hiyo wanakuja kuonana tu pale weekend tu masaa kadhaa, au huyu ameingia, huyu ametoka hivi, lakini ule uhusiano wa karibu wa kukaa kuzungumza na kubadilishana mawazo na kuelekeza maisha yanakuwaje haupo. Kwa hiyo unajikuta kuna binti mmoja wa kutoka Sumbawanga ambaye umemleta nyumbani kama msaidizi wa kazi, ndiye amekuwa mwalimu na kufundisha maisha jinsi ya kwenda. Kesho utakuta mtoto ameharibikiwa au ameenda katika namna nyingine, na unaweza kushangaa hii imetoka wapi? Imetoka Sumbawanga. Sumbawanga ikojaje? Wewe mwenyewe umepata nafasi ya kuingia kwenye familia yako, lakini kumbe wewe ndiye umeweka muda kwingine na ukasahau habari hii. Sasa na ndivyo ilivyo hata kwa masuala ya Mungu. Wewe muda wako wa kuzungumza na Mungu ni wakati wa ibada, na penyewe utaambiwa haya jamani, tuingie kwenye maombi, shabara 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 shabara, ukimaliza umetoweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo uhusiano unajengwa wapi? Hakuna. Na pengine kuomba kwako ni wakati umekamatika, wakati una shida, wakati yani hauna namna nyingine yoyote ile. Kwenye maombi unaingia tena mpaka na kufunga unafunga. Sababu ni nini? Kuna kitu unakitaka kwa huyo Mungu. Na kama ilivyo, kuna watu wengine kwenye simu kukupigia, yani kupigia tunajua yani huyu leo ananipigia huyu, kuna kitu. Na hata kama ana salamu atasuka imeenda narudi, lakini kabla ya simu haijakata kuna jambo itadondoka. Ataanzia mbali, atazunguka, lakini mwisho wa siku atakuja kwenye pointi yako. Sasa na ukishamsoma mtu kama huyu, na utaangalia sasa huyu naye amezidi kweli. Sometimes mtu anapata shida, anahitaji msaada, lakini yeye wakutafuta tu wakati amekwama, kukusalimia hamna. Kama ni udugu hauko hivi, kama ni urafiki hauko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo na ndipo inapokuwa hata katika mahusiano ya mtu na Mungu. Kama unataka Mungu akutumie kwa viwango hivyo unavyotamani, na wewe tengeneza muda wa kutosha wa kuongea naye, wa kujenga naye ushirika, muwe marafiki, na hata unapomwambia kitu inakuwa rahisi kuweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hivyo ndivyo ilivyo. Lakini kama wewe kumtafuta Mungu wakati wa shida na matatizo, na yeye kuna wakati atasema umezoea bwana. Kama kufanya nimefanya sana, lakini sasa wewe unatafuta tu wakati wa shida. Sasa hebu na wewe kutia adabu kwanza, upitie hizo shida zako, ushike adabu. Wakati mwingine unitafuta hata wakati ambao hauna shida. Sasa kuna watu au kuna vitu vingi ambavyo tunavisoma na kuviona, lakini hatuko tayari kujifunza nyuma ya hivyo vitu vinapatikana kwa namna gani. Hatuko tayari kuviona Zinapatikana kwa namna gani? Moja mfano mkubwa na kujifunza ni Yesu mwenyewe. Na ndio maana Yesu anasema tukitenda na kuishi yale ambayo amefanya, ametufundisha kutuelekeza, tutafanya kama alivyofanya na hata makubwa zaidi ya yale, si ndio? Tutafanya hata makubwa zaidi ya yapi? Ya yale. Lakini tunatakiwa tujifunze kwake, aliishije, alikuwa kuwaje, uhusiano wake wa yeye kama mwanadamu wakati akiwa hapa duniani na Mungu ulikuwa vipi? Kuna watu ambao ratiba zao za kufunga ni zile zikitangazwa kanisani, ni nzuri pia, lakini kuna wengine hata kwenye mifungo ya kanisani hawapogo. Sasa wewe pata tu picha, pata tu nini? Pata picha. Kama mfungo wa wote uliotangazwa haujafunga, haujawepo, je, kuna mfungo wa kwako binafsi kweli? Kuna mfungo binafsi kweli? Kama lolote na lenyewe limekuwa gumu, la kwako peke yako linawezekana? Hakuna. Haya, kwenye tatu kavu umesema hiyo ngumu kumeza, sawa. Na asubuhi mpaka jioni na yenyewe bado ngumu kumeza, alafu natamani kwenda mbinguni. Vile kuenda kule ni vile tu ambavyo sio vinyonge. Sasa wewe ujasiri wako kwa wapi? Kama asubuhi mpaka jioni na penyewe imeshindikana. Sasa kuna wakati Mungu atakufungisha kwa lazima kwa kufanya mambo ya vyuma vikaze na vikaze kweli, na unashinda njaa bila kupenda. Shida ni nini? Uko mazoezini kufunga. Sasa hutaki kufunga kwa hiari, sasa utafungisha kwa lazima. Sasa tusisubiri kufungishwa kwa lazima, na badala yake hebu tuanze kufanya wenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa wacha tujifunze na kuangalia watu ambao tunatakiwa kujifunza kwao. Tujifunze kwao. Na ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 10. Mithali 24:10. Mithali 24:10. Mithali 24:10 inatueleza ya kwamba kumbe kuna kiwango cha nguvu, kuna kiwango cha uweza wa kiungu ndani ya mtu. Hebu msomaji wangu tusomee hapo, na panasemaje mithali hiyo?
Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Aha. Ukizimia wakati wa taabu, maanake nguvu zako ni chache. Kwa hiyo kama kuna nguvu chache, maanake kumbe kuna nguvu nyingi.
Nyingi.
Na hizo nguvu chache au nguvu nyingi haziji kwa kudondoshwa kama maana ilivyokuwa inadondoshwa. Nguvu nyingi au chache zinatafutwa. Kuna mtu ananielewa? Nguvu kuwa nyingi au chache inategemeana na wewe mwenyewe una jitihada gani na namna ya kuweza kutengeneza ushirika kwa kuwa na muda wa kutosha wa maombi ya faragha na nani? Na Mungu. Kuna maombi yale ya jumla kama kanisa na nini tunafanya sawa, lakini kama unataka yale maombi ya kuweza kusogea viwango vinavyotakikana, kuwa na muda wa kutosha wa maombi ya faragha na Mungu wako, wewe na Mungu. Sasa kama nyumbani una nafasi ya kutosha kuweza kuwa na faragha, sawa. Kama unaona hapo nyumbani unabanana, njoo hapa kanisani. Kuna muda na nafasi ya kujimwayamwaya kwa raha zako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kwenda viwango vingine? Kwa hiyo ninajua kabisa kama ni ratiba zako nyumbani tutazitengeneza, si ndio? Kama uko nyumbani hapasomeki, hapaeleweki, mazingira utulivu hamna, njoo hapa kanisani. Kama utakaa mbili zako, tatu zako, masaa 12 kwa jinsi ambavyo wewe na Mungu wako utakuwa umeamua. Lakini kuanzia hapa, kama tulikuwa hatuna ratiba za kuwa na mifungo binafsi ya kuwa na maombi ya kutosha na huyu Mungu, tuitafute. Na nakuhakikishia ukitoka hapo Unakuwa umesogea hatua nyingine, hautabaki kama ulivyokuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama nguvu ni chache, kuna nguvu ambazo ni nyingi, na hizi nguvu nyingi zinatafutwa kwa namna gani? Kwa maombi ya faragha na Mungu kwa muda wa kutosha. Sasa tuangalie Yesu mwenyewe. Tuangalie Yesu mwenyewe. Tuangalie Yesu mwenyewe. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 23. Mathayo sura ya 14 mstari wa 23. Mathayo 24:13. 23, sorry. Mathayo 24:23. Inasemaje?
Mathayo 14:23, andika 24:23.
Mfalme imekuwa mingi. Mathayo 14:23. Au 24 ndio imenivutia. Haya. Mathayo 14:23 inasemaje?
Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Sawa. Sasa ukisoma vizuri hiyo habari, kwa kuwa muda hautoshi, ukifuatilia hiyo habari kutokea kwa mwanzo, hapa ambapo tunamuona Yesu anawaaga makutano. Hao makutano anawaaga ni wale ambao alifanya muujiza wa mikate mingapi na samaki wangapi kuwa chakula cha kutosha watu zaidi ya ngapi?
Mitatu. Wawili.
Ya 5,000. Na baada ya kutoka hapo hakuridhika ya kwamba sasa kama ni muujiza mkubwa umefanyika, kama ni kujulikana sasa kwamba mimi ni Mungu kutoka mbinguni imefahamika, sasa ni relax, mambo yameisha. Hapana. Lakini baada tu ya ule muujiza mkubwa ambao kati ya miujiza mingi ambayo imetikisa ni pamoja na huo, Yesu hakubweteka. Nazungumza kupiga mstari kabisa. Yesu hakufanya nini? Yesu hakubweteka. Na badala yake anatoka kwenye makutano, anawaaga, anaelekea wapi? Mlimani. Na mlimani hakwenda mwenyewe, alienda mwenyewe, hakwenda na wale watu wengine. Kuna wakati ambapo aliwachukua wale wanafunzi wake, na alikuwa na maombi ya kuomba na wale wote 12, na alikuwa na maombi ya kuomba na wale wangapi? Watatu. Lakini alikuwa na maombi ya kuomba yeye kama yeye. Sasa wewe unaweza kuwa na maombi ya kuomba pamoja hapa kanisani, lakini ukawa na maombi ya kuomba na partner wako, lakini usikomee hapo. Kuwa na maombi ya kujitafuta na kujijenga wewe mwenyewe. Na unaona Yesu anatoka hapo baada ya muujiza mkubwa kutokea, na anaona hii haitoshi, anapanda kwenda mlimani kwenye maombi ya faragha akiwa peke yake. Yote hii ni nini? Kwa sababu anajua kuna kazi kubwa ambayo bado anategemea kuifanya, na hakuridhika kutoka hapo. Lakini wakina sisi hapa, oh, hey. Kapepo tu, kapepo tu, kapepo. Ukiona umeweka mkono kamepiga kelele, basi kidari kimechomoka. Wewe ndio top, wewe ndio top. Bila mimi hawawezi, Bila mimi hapo hamna kitu, Na unakuwa unaitwa kwa masharti. Mbwembwe nyingi, nyondo nyingi, shida ni nini? Kapepo tu, kapepo. Mwenzako alishusha mikate, watu wakala wakasaza, lakini alipotoka hapo anaenda kwenye maombi ya faragha. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea kusoma hapo kilichofuatia, baada ya kushuka kwenye yale maombi ya faragha, hakurudi tena kule kwenye mikate kwamba shushe nyingine tena kwa sababu wameshusha mikate, wamoja mzaa mikate. Hapana. Na chunga sana kama ushuhuda wako haubadiliki. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Chunga sana kama unaona ushuhuda wako haubadiliki, yani bora tu, yaani umvute tu kama vile hajawahi kutokea. Sawa? Kwa sababu Na kama umebaki na ule ule, basi wewe ni yule yule. Tunaenda vizuri Mama Agnes? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kama Yesu angebaki kuwa kwenye mikate, mikate, leo mikate, kesho mikate, kesho kuna mikate, sasa kuna jipya gani? Kama ni mikate ameshaiona sana. Inafika maana kumbe wewe Mungu wako ni wa mikate tu. Mikate na samaki tu, ndio basi hicho hicho tu. Lakini watu wanataka waone kitu kingine kipya. Kama wewe umekuwa ni mzee wa pepo, tunazungumza na pepo kwa sababu ndio vitu vidogo vidogo ambavyo vinaonekana wazi. Lakini kama umekomea kwenye vipepo, hebu nenda basi angalau tuone na viwete wakitembea. Tembea tembea basi hata mochwari pale angalau ukatesti zari vipi? Kuna anayetoka huko kwenye makabati. Na mambo mengine ni kujitoa tu ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mtumishi mmoja alijitafuta, unajua kujitafuta eh? Akaingia kwenye maombi ya faragha. Akasema, Bwana, hizi habari za maiti kufufuka mimi nazisikiaga. Lakini huyu Mungu ambaye mimi namtafuta na kusema naye si ndio huyu ambaye alifanya kwa hao watu na maiti zikafufuka. Jamaa akaingia zake chimbo, unajua ile chimbo eh? Akazama chimbo, akajichimbia kwa siku za kutosha. Alipotoka kule akasema, ewana, hapa lazima kitu kitendeke. Alichokifanya, akaenda kwenye hospitali moja. Alipofika kwenye hospitali akazungumza na wale watu ambao wanahusika kwenye kutunza maiti kule. Akamwambia, sasa sikia, mimi hapa nimekuja na misheni hii moja, nataka maiti hapa ifufuke. Jamaa akasema, maiti? Yaani mtu aliyekufa? Inakuwaje? Wewe usiulize inakuwaje. Wewe nichomolee maiti moja tena ambayo yaani sio kwamba imeingia sasa hivi kwamba bado ya moto moto utasema kwamba labda inawezekana huyu alikuwa hajafa vizuri. Yaani ile kitu ambayo ina siku mbili tatu muda. Jamaa bwana sasa hapa leo hii nani kali. Hebu kweli nishuhudie hii mechi leo. Jamaa bwana haina yenda, si hauibebi ukiipeleka popote. Hapa hapa, haya tuko wote hapa hapa, haya. Jamaa bwana kama shida akamtolea maiti, akamwekea. Haya, akakaa pembeni. Haya, shughulika sasa maiti yao. Jamaa akaanza kushughulika. Jamaa akaanza kupiga maombi. Maombi yote kila namna. Sasa hutaki kujua maiti ilifufuka au haikufufuka. Haleluya. Lakini nataka nikufundishe ni kwamba jamaa alienda mochwari kuombea maiti ifufuke. Sasa swala imefufuka au haikufufuka wewe hutaki kujua. Lakini jamaa alikumbuka. Sasa na wewe kuna vitu vingine hebu fanya kuthubutu. Sasa imekuwa haijawa, lakini umefanya nini? Umethubutu. Haleluya. Sasa ndani ya huu mfumo wa siku 21 kama kuna vitu tuthubutu. Sawa? Kuna vitu tuthubutu. Tusibaki tu kushinda njaa siku 21 asubuhi mpaka jioni halafu tunabaki vile vile. Kuna energy ambayo tumetoka nayo hapa. Na tusiache tu kwamba ikapotea bure. Tuiweke kwenye matendo na tuone vitu vikitokea. Na tusisubiri mpaka siku 21 ziishe. Yaani humu humu ndani. Cheza nayo humu humu ndani. Yaani unapokuja kumaliza huko uone tu maushuhuda. Kwamba bwana, kulikuwa na hili, na mimi nimetesti na nimeona matokeo 1 2 3. Sasa unamwona Yesu baada ya kwenda mlimani kwenye maombi ya faragha, anapokuja kushuka mlimani, wale wanafunzi tayari wameshaondoka, wameshafika mbali, na hapo walikoelekea kuna dhoruba, kuna upepo mkali, na Yesu akawafuata akitembea kwa miguu, sio barabarani jue. Unanielewa? Lakini Yesu anafuata kwa miguu akitembea juu ya nini? Juu ya maji. Na anapofika kule anakuta dhoruba kali balaa. Na hapo ndipo Yesu ananyosha mkono anatuliza dhoruba. Na ndipo hapo Petro anaona, hey, hii nimeipenda na mimi hii ninaitaka.
Na akasema, Bwana, lakini hii ninaitaka, ila si mimi mwenyewe. Kwa ruhusa yako nipe uwezo na mimi nifanye. Akasema hiyo tu, hebu chukua. Na jamaa kweli akatembea kwenye maji. Alitembea mpaka wapi? Haijalishi. Lakini kwenye rekodi ya kutembea kwenye maji Petro ameingia. Sasa na wewe, hebu na wewe kufanya kitu. Tunaona vizuri? Na wewe fanya kitu. Kama Petro alipoona kwamba Yesu anatembea kwenye maji, na mimi hiyo naitaka. Na wewe kuna kitu hebu sema na wewe kwamba na mimi hiki nakitaka. Kama kwenye Biblia nimekisoma sana, kama kwenye shughuli za watu nimekisikia sana, na mimi hiki ninakitaka. Hata kama kisipokuwa kwa level zile, lakini na mimi ninakitaka. Hata kama kitafanyika kwa kiwango fulani, lakini na mimi ninathubutu. Wangapi wako tayari kuthubutu sasa? Na tunyoshe mikono na tukafanye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tunaona unataka kuongezea au tayari unataka kuthubutu hapo hapo?
Mimi nataka niseme hivi, habari ya miujiza kama ile mpaka Mungu akwambie, Mtakatifu aseme ndani yako.
Karibu. Sawa.
Yule ambaye ana Roho Mtakatifu, kama amewahi kusikia Roho Mtakatifu anasema leo nenda ukafufue maiti, leo kuna mkutano huko sehemu fulani, kuna wagonjwa watakuwepo, na kweli akiondoka atawakuta wale wagonjwa, na kweli kama akienda hospitali atakuta ile maiti ya kufufua na itafufuka.
Sawa. Sawa.
Ni Mungu akupe maelekezo. Unaona? Kwa hiyo tuseme kwamba waliojaa Roho Mtakatifu ambao wako sawa sawa kabisa, hiyo vitu tayari vimeshawagusagusa.
Sawa sawa.
Na kufunga mifungo ni kila siku utakuwa unafunga tu, wewe unajiambia kufunga au kuna connection ambayo inakwambia funga?
Mm.
Sawa. Sasa hivyo hivi. Kwa mfano wewe Babadiki, sura Roho Mtakatifu.
Mimi sijamuona. Kwa sababu hata wale watu ambao waliambiwa mmeshajaa Roho Mtakatifu hata kusikia, na mimi hata kusikia.
Kusikia. Hata kusikia.
Sasa nitafanya kitu ambacho hakijanipa mwelekeo.
Sawa. Sasa kwa mfano, Babadiki, wewe unaweza ukaombea mtu mwenye pepo?
Na mimi ninamwombea
Kwa kutumia nini?
kwa ule ujasiri niliopewa hapa kanisani na mchungaji, na ujasiri mwingine ni ule wokovu niliokuwa nao, kwamba mimi mchungaji alishanifundisha ukishaokoka unaweza kukemea pepo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ule ujasiri naweza nikakemea pepo.
Sawa. Kwa hiyo anayetoa pepo ni wewe au ni ujasiri au ni Roho Mtakatifu?
Anayetoa pepo ni Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu. Yuko wapi? Yuko wapi? Si yuko ndani yako? Tuko pamoja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ambaye unaweza kumtumia kukemea pepo, na ndio huyo unaweza kumtumia ukafufua maiti.
Na mpaka pepo ijitokeze.
Unaamini?
Isipojitokeza sasa utajuaje huyu mtu ana shida? Lazima upate mtu aje na shida. Kwa sababu hata Yesu alipokuwa anakwenda mlimani, vitu vilikuwa vinajitokeza vyenyewe.
Sawa. Sawa.
Kama ni kwenye mkutano huko atakuta watu wako nyomi. Unaona? Kama ni kwenye nani, yaani watu wanakuwa wanamtafuta yeye mwenyewe, yeye anaenda kuongezea mafuta, leo watu leo wapo. Leo hao watu leo nimewashindisha hapa, leo ngoja niwaletee na mikate.
Sawa.
Unaona?
Sawa.
Hiyo hali kwa kweli Yesu alikuwa na nani, lakini sisi hatujaona. Ulishawahi kusikia mtumishi hata mmoja ameombea mikate imeshuka?
Hapana. Sasa turudi hapa. Sasa kwa kufupisha maelezo ili kusudi tusikae sana hapo, kwamba kuna nafasi katika sehemu hizi mbili. Kuna nafasi ya kwako wewe kufanya itokee na kuna nafasi ya yeye kufanya itokee. Tunaelewa vizuri? Sasa yeye anaweza kuwa yuko tayari kufanya itokee, lakini wewe ukawa hauko tayari kufanya itokee.
Kama
Na ninaungana na wewe kabisa kwamba sio kila kitu kitakuwa kama unavyotaka kiwe, lakini nachotaka nikuelekeza kwenye pointi hii ni kwamba kuna namna ya wewe kujitengeneza na kujiandaa ili kusudi kukifanya kitu kitokee, na sio kukaa kusubiria tu kwamba kitu kitokee.
Nachozungumza hapa ni nafasi yako wewe mwenyewe kuweza kujitengeneza na kufanya kitu kitokee. Kwa mfano, wewe Baba Diki, kabla hujaokoka, na hata kama ukiona mtu ana pepo, ulikuwa na ujasiri wa kusogea hata kumwombea?
Mtu ambaye hajaokoka.
Wakati kabla hujaokoka ulikuwa na ujasiri hata ikitokea pepo amelipuka mahali, ulikuwa na ujasiri wa kwenda kumwombea? Hamna. Ni kwa nini? Ni kwa sababu haukuwa na namna ndani yako na ujasiri na Roho Mtakatifu wa kuweza kukusaidia kufanya hicho kitu na yeye akamtoa huyo pepo. Lakini kwa sasa umekaa ndani ya wokovu, kuna kitu kimejengeka, na ndio maana ujasiri na uwezo wa kutoa pepo. Kwa hiyo kuna mahali ambapo wewe mwenyewe umewajibika, umekuja kanisani, umekuja kwenye mafundisho, umehudhuria maombi na vitu vingine vingi vimejengeka ndani yako. Yesu amezidi kujitengeneza, na unapofanya kitu kinatokea. Lakini kabla ya hapo ulikuwa mwoga, hata ukiona mtu mwenye pepo tena kama mwoga. Lakini sasa hapo ulipofikia kwa sasa una uwezo wa kwenda hatua zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaweza tukaenda level zingine,
Amina.
Kwa imani.
sio kwa imani tu, imani na matendo, kwa sababu imani bila matendo hiyo tayari ni marehemu. Sasa hiyo imani uiweke kwenye matendo.
Sasa kwa hapo mchungaji ulivyosema kwa habari ya Yesu kuwa na faragha nini, Yesu alikuwa ni Mungu 100% pia binadamu 100%. Lakini sasa yule yeye alikuwa Mungu
Sawa, tuachane na Yesu, twende kwa Paulo.
kwa Paulo. Paulo yeye baada ya kujaa nguvu, sawa, na kulingana labda na hiyo kazi ambayo ilikuwa mbele yake.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na sisi sasa kinachotakia ni kwa mfano kwa mimi, sio kwamba labda nashindwa kuwa na faragha. Faragha unaweza ukawa nayo, lakini sasa ule muda ule, yani kunahitajika nguvu. Kuna watu ambao wanaomba kwa muda hawachoki, lakini mtu unaweza ukaomba labda lisaa tu umeshachoka. Sasa ile nguvu ile, yani tunaitafuta, lakini sasa kwa kuipata ndio
Sawa. Haya, yaani sasa wewe kama una uwezo wa kuomba kwa lisaa, tayari wewe uko level zingine za maombi.
Alafu mchungaji hapo hapo kwa Paulo. Paulo hakupata nguvu kwa kufunga, hakupata nguvu kwamba yeye alikuwa ameokoka, ni kitu ambacho tu kilimtokea tu. Unaona? Tayari akajikuta ni wa tofauti. Unaona? Eh? Na hapo ndipo nguvu yake ndipo ilipoanza kuonekana. Hakufunga. Ila sasa huko baadaye alipata tu ni maelekezo, fanya 1 2 3, wewe iko hivi na hivi, basi Mungu akamkamata na akaanza huduma. Unaona?
Sawa. Sasa nitakutafutia wakati mwingine. Kati ya watu walikuwa waombaji, kati ya watu walikuwa waombaji wa masafa marefu na faraja nzito ni pamoja na Paulo. Unaelewa baba?
Baada ya Mungu kumtokea.
Sasa na kama wewe ambapo baada ya wewe kuokoka, umeelewa? Kama ambapo yeye Paulo hajaokoka kwa namna hiyo, na wewe kuna namna hujaokoka. Na yeye alipoanza na wewe kuna namna hujaanza, lakini hakukomea hapo. Na Paulo ameenda darasani akifundishwa kabla ya kwenda kutambulishwa kwa mitume kwa muda wa miaka hii, akiwa darasani akifundishwa, na amekuja kwa mitume wakamkataa.
Sasa.
Unaelewa? Na Paulo alikuwa ni mtu ambaye tena chana Paulo kabisa.
Miaka 3 alifundishwa na nani? Hiyo miaka 3 alifundishwa na nani?
Tutaelekezana huko tunapoelekea. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi ya msingi ambayo unatakiwa utoke nayo hapa, ambayo unatakiwa utoke nayo hapa, ni kwamba una nafasi ya wewe kujitengeneza na kujichochea ukawa zaidi ya hivyo ulivyo sasa. Umeelewana? Kama ulikuwa umekomea kwenye kutosha vipepo, hebu tafuta hata watu ambao Kabisa kwamba wana HIV hapa mtaani na wanatumia dozi. Mwambie tu bwana, mimi ninamwamini Mungu wangu. Mimi namwamini Mungu wangu. Sasa mimi nataka tuingie kwenye maombi. Kwenye maombi ya mwezi mzima au ya siku ngapi au ya namna gani? Tutakuwa tunaomba, mpeane ratiba vizuri, halafu baada ya ratiba hiyo nenda ukacheki.
Yaani hapo unathubutu, si ndio?
Unafanya Kwa imani.
Kwa imani.
Sawa? Unafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa na ukishaona kabisa ameenda kucheki mara ya kwanza negative, mara ya pili negative, mara ya tatu negative. Sawa. Utukufu kwa nani?
Kwa Bwana.
Na wewe imani yako inaongezeka. Na ukikaa hivyo hivyo, kuna kiwango chako cha imani kitabaki hapo hapo. Na ndio maana kuna mambo mengine tukisemezana kwa Mungu anaenda kufanya hivi, akili inagoma. Hata kama utakubali kimdogo mdogo, lakini kiuhalisia ndani kuna goma. Na hivi kabisa. Shida ni nini? Kuna kiwango cha imani kutokana na historia na matukio ambayo wewe mwenyewe umeyashuhudia. Sasa mtu kama Petro uje umwambie kuna kitu gani ambacho Mungu hawezi? Kwa sababu ameona kwa macho yake kiwete ametembea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kipengele hiki tumalizie na habari ya watoto wa Skewa hawa ambao tuliwazungumza jana. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 14 mpaka 16. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 14 mpaka 16. Unaweza ukaiandika tu kwa sababu tulisoma na ina imani inafahamika vizuri. Hawa watu walikurupuka. Hawa watu walifanya nini? Walikurupuka, na kilichotokea tunakijua. Na waliumizwa vibaya. Lakini walitamka jina la Yesu. Tena wakanyoosha kabisa kwamba sio Yesu mwingine, ni Yesu yule ambaye anatamkwa na kina Paulo. Lakini kilichotokea. Shida ni nini? Huyo Yesu hakuwemo ndani yao. Na kama ambavyo wao hawakuwa na Yesu kabisa, na wewe unaweza kuwa na kiwango cha huyo Yesu ndani yako kwa kiwango fulani. Tunapoingia kwenye kipengele cha Roho Mtakatifu huko tutaelekezana kiundani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo hawa jamaa tena saba wanakemea pepo mmoja na pepo akawabiega na akawakamata wawili na wakatoka duhu. Sema kutoka duhu, unanielewa? Wanatoka wana nguo. Lakini watumia jina la Yesu hili hili ambalo tunalitumia. Kwa sababu tunaposema kwa habari ya mamlaka ni kile ambacho kipo ndani yako. Unapotaka kinatoka. Kama hakimo ndani, unapotamka hakuna kinachotoka, utatoka tu upepo na maneno matupu. Kuna mtu amenielewa? Sasa tusikomee kuwa na maneno matupu, na badala yake tuwe na maneno yanayotoa kitu. Sasa kama hatujaweka kitu, hakuna kitakachotoka. Ni kama vile waya wa umeme. Waya kama huu hapa. Sawa? Waya kama huu hapo. Huo waya kama ni umeme, kama hakuna umeme utaushika, si ndio? Hata kama mdomoni utaweka bila shida kabisa. Lakini utakapoweka tu umeme, thubutu. Na ndivyo inavyokuwa kwa mtu ambaye ameokoka, anakuwa kama vile waya ambao tayari una umeme, lakini unasubiri switch ya kubonyeza. Na ndio maana unaweza ukawa unapiga story na mtu mwenye pepo vizuri tu kabisa, lakini kama usipokemea pepo aliyoko ndani hakuna kitakachotokea. Lakini utakapominya button Lakini atafurukuta kama wewe umeme wako upo, kwa sababu unaweza kuwa na switch hiyo, lakini kama TANESCO kule wameshakata umeme, utabonyeza na hakuna taa itawaka, si ndio? Na ndivyo hivyo unaweza kuta ulitembea na Mungu kwa namna fulani katika mahali mkaachana nyoja, alafu ukajua Mungu bado yupo, unaweza kubonyeza batani patupu, ni kama ilivyokuwa kwa Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa mtu wa hapa, hata kama kuna mahali Yesu mmeachana nyoja, nyoja mmeelewa? Mmeachana na Yesu njia panda, mmeachana na Yesu njia panda. Kama ukiwa ni mtu wa maombi ya faragha, atakwambia Bwana, oh, huko unakoelekea mimi siko, mimi naelekea njia nyingine. Kwa hiyo utarudi chapu na mtakuwa pamoja, utatembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, twende tukaangalie pointi ya nne. Unajua huyu Yesu anaposema ya kwamba mimi na Baba tunakuja ndani, tunaweka makao huko ndani, yaani ni kitu ambacho ni halisi kabisa kabisa kabisa. Yaani kwa mfano wewe unapiga ndani, wewe ndio pale mfano. Njoo mama Debora, njoo. Sasa haya, pieces, njoo nawe. Ipo hivi, yaani inakuwa hivi. Kwa mfano Mama Debora ndiye mtu yako, halafu mimi sasa ndio mtumishi, sawa? Sasa wewe njoo sogea hapa, tazama hivi. Haya, huyu Yesu na ufalme wake, mimi napookoka na kutembea kwenye njia zake, anakuja anakaa ndani yangu, na kwa kuwa anatembea, natembea naye humu ndani yangu. Na ndio maana hata mchawi akija ndani, hata kama usiku nimelala bila kuomba, hawezi akanifanya chochote. Sijakwambia usilale bila kuomba. Sasa mchungaji alifundisha niseme kuomba. Nimesema ikitokea umelala bila kuomba, kwa kuwa huyu Yesu na uungu wake uko ndani yangu, akija mchawi atakuta malolo huko nje, atakuta moto, atakuta maji, atakuta nini, lakini hawezi akathubutu kunisogelea. Kwa sababu nini? Huyu Yesu yuko ndani yangu. Sasa ninapotaka kufanya kitu kwa huyu hapa, naposema kwa jina la Yesu Kristo, maana huyu Yesu anafanya kile ambacho mimi ninachotaka afanye. Kama ni pepo nataka atoke, kwa jina la Yesu Kristo, pepo toka. Kwa huyu Yesu anatoka humu ndani yangu, anaingia kumchomoa huyo pepo huko ndani.
Amina.
Unaelewa? Kama kuna ugonjwa anaingia humo ndani kwa sababu yuko ndani yangu, na nimeelekeza hizi nguvu zilizoko ndani yangu ziingie huko zifanye nini?
Amina.
Unanielewa? Kwa hiyo kama ni ugonjwa anaingia huko ndani, kama ni kukausha, kama ni kuondoa, chochote anakifanya. Sasa ukielewa Yesu yuko ndani yako, bwana utavimba. Rudi ukakae. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui kama wewe una Yesu ndani yako, Yesu naye kabisa, yaani mzima mzima yumo humo. Isipokuwa uelewa na ujasiri wa kumtumia tu. Na kiwango cha huyo Yesu aliyeko sasa, anaweza kawa kama princess, anaweza kawa kama princess na anaweza kawa kama Michael. Humu ndani ni Yesu huyo huyo. Kwa namna ambavyo umeshibana naye na umemtunisha, kuzungumza lugha hiyo, umemtunisha huko ndani amejaa. Akitoka kama Michael, kishindo chake ni cha tofauti sana na akitoka kama princess. Na ndio maana tukifika kwa Roho Mtakatifu tutaelekezana vizuri. Wacha tumalizie pointi hapa ya mwisho. Pointi ya mwisho ambayo inasimama kama kikwazo cha watu wengi kushindwa kufanya yale ambayo kwa jina la Yesu yalitakiwa yafanyike ni vipingamizi kutoka kwa watu. Nini jamani? Vipingamizi. Vipingamizi kutoka wapi?
Vipingamizi kutoka kwa watu. Vipingamizi kutoka kwa watu. Vipingamizi kutoka kwa watu. Sasa na hawa watu wapo kwenye makundi haya, makundi matatu. Watu ambao wanaweza kusimama kama kipingamizi cha kufanya wewe na kujua na kuwa na taarifa na kuwa na Yesu humo ndani na ashindwe au ushindwe kumtumia ni watu. Na hao watu wanagawanyika makundi haya. Kundi la kwanza hao watu ni wewe mwenyewe. Wewe nesi ni mtu. Ndio umejika, wewe ni mtu. Kwa wewe mwenyewe unaweza kuwa ni kipingamizi cha wewe kumfanya huyo Yesu afanye kile ambacho alitakiwa kukifanya. Ni wewe. Sasa wewe andika mimi. Andika. Sasa maana nikaandika wewe yote niandika mimi tena wewe a. Wewe nikuandikie kabisa mimi. Wewe ni kipingamizi cha kwanza kabisa kabla ya kipingamizi chochote au mtu yoyote. Na mtu wewe tunamwangalia mfano wa Ibrahimu. Ibrahimu pale kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 18. Andika tu kwa muda utoshi, utaenda kusoma kwa wakati wako. Mwanzo sura 18, Mwanzo sura 18 mstari wa 24 mpaka 33. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 18 ule mstari wa 24 mpaka mstari wa 33. Unakutana na habari ya Ibrahimu baada ya kupata neema ya kufanya maamuzi juu ya mji wa Sodoma na Gomora. Wakati Mungu anaenda kuteketeza mji wa Sodoma na Gomora, alipita kwanza kwa Ibrahimu wayajenge. Unanielewa vizuri? Alipita kwa nani? Alipita kwa Ibrahimu. Na Ibrahimu akazungumza na Mungu. Akamwambia, Mungu, unaenda kuteketeza huu mji sawa, lakini vipi kukuta watu 50? Mungu akamwambiaje? Sitateketeza. Akasema, aha, samahani bwana mkubwa, lakini inawezekana 50 wakapelea 5, wakapatikana wabaya 5. Je, utateketeza? Akasema hapana, sitateketeza. Akasema, bwana mkubwa, samahani kwa usumbufu, lakini nakusumbua, lakini je, wakipelea tena 10 kwenye ile 50 wakawa 40, itakuwaje? Akamwambiaje? Sitateketeza. Akasema, bwana mkubwa, hii ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa. Je, ukikuta 10? Akasemaje? Kwa hiyo kumbe Ibrahimu alikuwa na nafasi ya kufanya maamuzi juu ya mji wa Sodoma na Gomora kuteketezwa au kutokuteketezwa. Na ndani ya ule mji kulikuwa na ndugu yake ambaye hakuteketezwa, maana yake alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye haki. Kwa hiyo akasema, je, ukikuta moja? Angesemaje? Sitateketeza. Na mji umekuwa umepona kwa sababu ya nani? Kwa hiyo inawezekana kuna watu ambao wanasubiri hatima yao ya maisha kuishi au kutokuishi kwa neno lako. Kuna mtu amenielewa?
Hapo hapo tunarudi hapo kwa Ibrahimu. Unajua connection
Sawa.
yeye na Mungu mpaka Mungu kufikia kwake. Tayari Mungu alishatengeneza nini? Connection.
Sawa.
Na huyu mtu nitakapomfikia kwake au atakapokuwa ameniona atachangamka. Unaona? Na tutaongea naye.
Sawa.
Unaona? Na hakuna kitakachozuia.
Sawa. Sawa.
Unaona? Tayari kwa Mungu ameshatengeneza nini? Connection. Kama Mungu hajatengeneza connection, hata ile karibu huwezi kumkaribisha.
Sawa.
Lakini zile connection zimesha kuwepo. Sasa mambo ya story zinaendelea tu ni story, kwa sababu tayari hata Yaani unajua kuna mtu unaweza ukatembelewa na mtu, watu wengine wakashangaa. Ukasikia Samia anakuja nyumbani kwako, huyu Samia amefika fikaje pale? Unaona wewe unaongea naye, unapiga naye story. Lakini mtu mwingine kabisa anayeshinda naye kutwa nzima haongei naye hata sekunde.
Sawa.
Unaona? Lakini anashangaa huyu mtu yuko Boko huku. Huyu mtu wamejuanajuanaje huyu mtu? Unaona? Na anapiga story. Lakini kuna mtu ambaye anatembea tena bodyguard. Haongei na apigi story na mfalme.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo zile ni connection tayari Mungu alishakuandaa. Unaona?
Sawa.
Wakapiga story, wakamtengenezea na ugeni, na nini, wakasindikizana na yeye akasema kwamba tutamficha nini rafiki yetu huyu? Wakaanza kupiga story, bwana sisi tunaenda sehemu fulani, tunaenda kufanya moja mbili tatu. Unaona? Sasa leo tayari na unaanza kudumkiza hapo pointi zako.
Sawa. Na umesema vizuri. Na uko sahihi ya kwamba kulikuwa na connection kati ya Mungu na nani? Na Ibrahimu, lakini hiyo connection Ibrahimu alitengeneza.
Ibrahimu.
Amina.
Haikushuka tu huu. Kuna ile opportunity ya upendeleo ya Mungu kumpatia nafasi ya kutembea naye kuanzia pale kumwambia atoke nyumbani kwao na aende mahali ambapo atamwelekeza. Utii au maamuzi yalikuwa kwa Ibrahimu, akubali au akatae. Na ule muda wote ukiangalia toka alipotoka kule mpaka wakati huo ni miaka mingi imepita, na Ibrahimu alikuwa mwaminifu na mkamilifu kwa Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu aliplay part yake vizuri, kama ambavyo wewe pia Bwana Baba Diki unatakiwa uplay part yako vizuri, na ndipo hapo Bwana atakutumia kama Ibrahimu. Kwa hiyo connection unazitengeneza mwenyewe.
Connection ni wewe mwenyewe
Kwa hiyo ni kama ambavyo kuwa na uhusiano wa karibu na mtu, kuna namna wewe mwenyewe kutengeneza huo uhusiano, si ndio? Nashukuru siku moja Bwana Mama Diki alinipigia simu, mchungaji, nakusalimia, nilifurahi kwa kweli. Kwa sababu mimi mwenyewe kumpigia mtu tu kwamba nakusalimia, ni mwenyewe tunajijua ni tukio. Sasa mimi nikifanyia tukio kama hilo, kweli nilifurahi. Sasa unaona ni kwa nini alipigia simu? Kwa sababu ni mchungaji, si ndio?
Ndio.
Tayari kuna sababu ya kunipigia simu kwa sababu kuna connection ya mchungaji na mshirika.
Amina.
Lakini ushaelewa. Sasa twende sababu ya pili. Sababu ya pili au kipingamizi cha pili, aina ya pili ya watu ni watu walio kinyume na imani yako. Kuna watu ambao wako kinyume na nini? Na imani yako. Sasa inawezekana kama ni watu wa dini nyingine, au ni watu wa familia yako, au ni mwenza wako kwa maana ya mume au mke wako, au ni watoto wako wamekataza, mama, baba, tafadhali sisi ni wa kanisa fulani au wa dhehebu fulani, kwenda huko kwingine. Hapana. Kwa hiyo wote hao wanasimama kwenye nafasi ya kufanya wewe kushindwa kufanya yale ambayo Mungu amekutumia kwayo, kwa sababu kuna watu walio kinyume na imani yako. Kile unachokiamini wewe wao hawakiamini, na hata tu kwamba bora hawakiamini halafu wakuache ufanye unavyotaka, lakini pia wanaenda hatua ya ziada ya kukataza, tafadhali, marufuku, marufuku. Kama ana nafasi ya kupiga marufuku, marufuku usiende kanisani, marufuku usiabudu mahali fulani, marufuku usiende kwenye mkesha. Mwingine atakufunga tu, anakataza usifunge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama uko kwenye mazingira hayo, wewe namna yako ya kujenga ushirika na Mungu inakuwa ni ndogo, inakuwa ni ndogo, inakuwa ni ndogo. Na wengine unakuta wanaamua kuacha wokovu. Kama ni hivyo, niachike. Kusali tutasali huko mbele. Mimi kuachika tena umri huu? Tampata wapi tena mwingine? Umri wenyewe umesogea. Haya tu niko naye hapa hapa. Sasa sema mwenyewe, basi siendi. Tayari huendi, hata mbinguni kweli hauendi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukisoma kwenye Matendo 4:18 unaona ni kwa jinsi gani wale watu wa dini waliwaambia hawa akina Petro Ambao wamefanya maajabu huko nyuma yakaonekana na ikaonekana kana kwamba wanainua imani ya tofauti na wao na yenye nguvu na ushawishi mkubwa. Walichowaambia ni kitu hiki kimoja. Hebu siku moja tusomee hapo chapa. Waliwaambia nini?
Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina gani? Kama ni kwa jina lingine ndio tabu, yaani hamna shida, lakini kwa jina la Yesu marufuku. Kama ni kusali kwingine wewe ruksa ukasali, lakini kanisa fulani marufuku. Kama ni dini fulani wewe ingia, haina shida, lakini kwa walokole marufuku. Kwa nini? Kuna kitu ambacho kiko kinyume na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ukidumbukia mahali hapa kwa habari ya kumdhihirisha Yesu kwenye matendo yake, sahau, sahau, sahau. Na utafanya nini? Nitakuelekeza dakika chache zinazokuja. Lakini kitu cha tatu au mtu wa tatu ambaye anaweza kusimama kama kipingamizi, mtu wa tatu ambaye anaweza kusimama kama kipingamizi ni walokole wenzio. Na ninaposema walokole wenzio, namaanisha watu waliookoka wenzio, hasa unaosali nao sehemu moja. Walokole wenzio, walokole wenzio, wapendwa wenzio, waaminio wenzio, wapendwa wenzio, hiyo hiyo wote tumeandika hivyo hivyo, yaani hao hao wenzio, walokole wenzio.
Waaminio, wapendwa.
Sasa ni walokole wapendwa, washirika, lakini ni wale ambao unaabudu nao tena sehemu moja, na hao ndio wana miiba inayochoma mpaka kwenye mtima. Unajua kuna maneno anaweza kusema mtu mwingine wa nje yasikuumize sana, lakini akasema mdogo wako wa damu ambaye umemwachia ziwa, inauma eh?
Sana.
Inauma eh? Sasa ni bora sana mtu ambaye hajaokoka au mshirika wa kwingine, lakini kabisa mpendwa mwenzio mnasali naye, ukisema nini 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 mpaka unapigilia mikono hiyo zipe ile zambe la moyo, hey, zambe la, yaani yeye unagonga naye zambe la moyo, halafu unapotoka unashangaa mishale inayokuja na yule yule ambaye unapiga naye zambe la moyo.
Ukisikia sigongi naye.
Sasa na ukifanya hivyo ni makosa. Sasa inatakiwa siku ikitokea zambe la moyo unamtafuta hata kama yuko huko mbele yako, unamfuata huko huko. Upigilie zambe la moyo vizuri. Sasa tuangalie Yusufu, tuangalie habari ya Yusufu. Tuangalie baba ya Yusufu. Mwanzo 37 mstari wa 5. Mwanzo 37 mstari wa 5. Mwanzo 37 mstari wa 5. Ni habari ambayo ninajua tunaifahamu vizuri. Hebu msomaji wangu umefika hapo chapo tusomee.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Sawa. Acha. Yaani Yusufu amepata habari kutoka kwa Mungu na akawashirikisha ndugu zake ya kwamba wapendwa, kaka zangu, kuna jambo kubwa ambalo Mungu amenionyesha ya kwamba siku zinazokuja mimi nitakuwa mtu fulani na nyinyi mtakuwa chini yangu. Na kwa kitendo kile, kabla hata hajawa pale juu, tayari wakaanza kufanya nini? Wakaanza kumchukia. Wakaanza kumchukia. Na walienda hatua mbaya zaidi na kutaka kufanya nini? Kumuua. Baada ya kuona tumepata msaada kwenye familia yetu, atatusaidia ndugu zake, lakini chuki ikainuka. Na hii Ilivyo hata kwenye maisha ya kawaida tu kabisa. Kwenye maisha ya kawaida tu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yaani unajua kuna watu humu humu ndani, nazungumzia wapendwa washirika hawa hawa ambao unasali nao humu.
Amina.
Yaani siku wakikuona tu kama ni mama umesuka nywele nzuri, kwao ni shida. Watajiuliza, fulani umemwona leo fulani, hivi zile nywele kweli hela yake mfukoni ile?
Umemwona leo Mama Agnes?
Umemwona leo Mama Agnes? Na Mama Agnes anatumia mawigi fulani hivi amazing. Naonaga amazing. Wataanza kuuliza, yule kabisa ndio na mic. Yule kabisa mume wake kabisa yule ampela, yule kaongwa.
Kapewa.
Yule kimongo tu yule kaongwa. Tena jana nimemwona ni baba fulani, siku hizi naona mazoea kawaida, yule kaongwa. Haleluya. Jamani, hata kusema jamani Bwana ametenda, si mpenda mwenzio. Anamtegemea Bwana kama wewe. Yeye akipata amehongwa. Pia wewe ukipata Bwana ametenda. Si ndivyo? Jamani, humu ndani yamo hayamo?
Yamo. Yamo. Yamo.
Yaani mimi niwapenda sasa. Yaani siku moja Bwana akafanya kitu. Sawa? Baba Diki ukamwona anakuja hapa na boxer fulani mpya.
Amina.
Kuna washirika humu aisee wataandamana. Baba Diki huyu huyu kabisa kabisa, boxer ametoa wapi? Huyu aidha ya mkopo au ni shirika la wazungu au yani atapata sababu za kumfanya Baba Diki hawezi akamiliki boxer, hawezi. Yaani tena yani kama namuona.
Iko bandarini hapo.
Kama haleluya. Hey. Sasa tunaamini Mungu ambaye anaweza kufanya mambo ambayo yako nje ya ufahamu wetu. Sasa inapotokea sisi wenyewe ndio wa kwanza kuyapinga. Hey. Mimi nimeona mengi. Hapa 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 tu, yaani humu humu nimeona mengi. Kwa hiyo nitakwambia hivi, wewe thubutu upige hatua. Na kama umezoea kuona na nguo fulani ambazo unazifahamu kila siku, siku akiona nguo mpya, fulani leo naye amenunua nguo mpya. Huyo akatoa na ndugu yake, sio yake. Yote haya ni nini? Ni hawa washirika wapendwa, walokole wenzio ambao mnaonana ni wapendwa, mnaenda mbinguni, na ndio hao wa kwanza wa kupiga mishale. Na usipokuwa makini hapa, kama ni mchungaji unaacha na uchungaji, unasema hii vitabu yote ya nini? Kwanza silipi hata shilingi 100, ninajitolea mwenyewe kwa kihelele changu cha ndani ambacho Bwana amekiweka, halafu unajitoa kweli, halafu na maneno yote ya nini? Si bora tu nikae zangu nyumbani nifanye zangu shughuli zingine. Sasa ukifanya hivyo tayari umeshawingiwa. Na wewe ukiona hivyo unasema wala. Sasa hapo kama ni kweli shati moja nimenunua, katafute na shati lingine uongeze, ili kusudi kama ni kusema waseme mpaka maneno yaishe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Waliosema mchungaji siku hizi afunge ameanza kunenepa, sasa ngoja mfungo uishe, nianze kula na kitambi kifutuke kabisa, ninatembea kwa malingo hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mchungaji naye hata tu angalau kubadilisha nguo zimembana shida. Mafundi wapate tena za kushona nguo zingine, wenyewe tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo ni yale machache ambayo mimi nimenifikia, na wewe kuna mambo mengi ambayo yanakufikia. Sasa inawezekana tumepangwa Jumapili moja hapa kuhubiri. Simama ambaye hawajakuzoea. Ukishashuka hapo tegemea tu, yani wewe hata kama sipokufikia jua yametoka, yani yametoka ambayo hajakufikia. Fulani naye umemwona leo amehubiri nini sasa? Wewe umesikia chochote pale? Umeelewa chochote alipohubiri pale? Yaani watu wengine wanawapanga tu, lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe leo unapanga tu sana, mbona wengine hawatupangi?
Ukiwapanga wanasema mimi siwezi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dawa ya haya yote haya ni hii moja tu. Matendo ya Mitume 4. Tunakwenda kuingia kwenye maombi. Matendo ya Mitume 4. Solution. Ni solution.
Solution.
Solution. Kwa Kiswahili?
Suluhu.
Solution. Suluhu. Suluhu kwenye hiyo ipo kwenye Matendo 4. Matendo 4. Na wao wanunulie kanga, ya kanga waachie wale wako nje. Wewe njoo kwenye Matendo 4 mstari wa 24. Na ukishatumbukia kwenye 24 nenda kwenye 31. Sasa utasoma kuanzia mstari wa 24 kwenda mpaka 31, lakini tutasoma tu mstari wa 24 na mstari wa 31 tuingie kwenye maombi.
Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo.
Sawa. Tulia hapa. Sasa unaona, baada ya hawa jamaa walipofanya kitu cha kiwete akatembea, likaibuka zengwe la kuzuiliwa na kukatazwa na kupigwa marufuku na onyo kali. Lakini wakasema sisi hatutashindana na serikali, sisi hatutaandamana mtaani na kuandika mabango. Kuna ambaye ametupatia uwezo wa kuweza kufanya, na yeye ndiye ametusababishia kesi kwa kufanya huyo kiwete atembee. Na tutarejea kwa yeye mwenyewe aliyefanya kiwete atembee na asimame kwa ajili yetu, kwa hiki ambacho amekiweka ndani yetu na kazi ambayo ametupa kufanya. Na ndipo hapa wanarudi kwa huyu Bwana mwenyewe, wanamwambia Bwana, haya ambayo umetuma kufanya, kuna watu tayari wameweka beli ya mbele. Sasa twende 31 inasemaje?
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Ewala, pakatikiswa, Kwa hiyo wale waliosema kwamba wewe huwezi kuhubiri hapa, omba ujasiri wa namna yake. Next time mchungaji akijichanganya akakupanga tena, wao wenyewe wataka kufuta yale maneno ya kwamba kumbe kweli anastahili. Ambao wanaona kwamba umebadilisha shati moja kwao itakuwa ni shida, muombe Bwana kupatia mashati 10, waseme Bwana kumbe yale hayakuwa ya mkopo.
Amina.
Watakasema kwamba Baba Diki hawezi kuendesha boxer, wakuone kabisa unaendesha magari, waseme Bwana kumbe ni zaidi ya muujiza.
Amen.
Na wala usiwatafute kuweka nao vikao. Wewe Mkristo ambaye unaogopa unajitambua, vikao vya nini? Huo muda wa vikao, nenda ukamtafute Mungu umwambie kwa habari ya vikao, sina muda wa vikao.
Amen.
Mimi nina muda wa kukaa faragha na wewe. Habari ya vikao wewe utaenda kujibu hoja zao tena kwa matendo ya kuthibitika.
Amen.
Hakuna haja ya vikao.
Amina.
Mimi nitokea kutokea nije nisimame hapa nitengeneze hoja na mahubiri ya kumhubiria mtu. Huo muda nimeutoa wapi basi? Mimi huo muda nitatumia kusugua goti. Wewe nikumegea kipande kidogo tu alafu ingia kwenye maombi. Kuna wakati kule chuoni kule ninakosoma. Sasa kuna wanafunzi waliokuja nyuma yetu na wao wakawa wengi na wakawa kama ka umoja fulani hivi cha kwao. Kwa mambo wakataka waendeshe kama ambavyo wao wanataka yaende. Kwa hiyo wale ambao tumekuwepo tulikuwa wachache. Sasa ni kama wakataka kutumeza na mipango ambayo inaopangwa wanataka wao waiendeshe. Na ikawa na kukawa na wakati wa semina, no, ulikuwa ni mkutano. Na ule mkutano ulikuwa mkutano wa nje. Na kati ya watu waliopangwa kuhubiri tulikuwa watu watatu, mimi, mama mmoja na mtu mwingine.
Sasa mimi nilikuwa mtu wa mwisho. Kulikuwa mtu wa kwanza anaanza kuhubiri, anapata mwingine, alafu siku mbili za mwisho ninasimama mimi. Sasa wa kwanza amepiga akamaliza, wa pili akaja akapiga akamaliza. Mimi nilikuwa napiga ilikuwa ni Jumamosi na Jumapili. Jumamosi nimepanda, nimehubiri, lakini figisu zikawa nyingi. Sasa na baada ya kumaliza, kwanza comment wakati wa tathmini, yani zikawa za kukosolewa. Nikasema ndio hota. Sasa nimerudi nafika nyumbani, napigiwa simu, naambiwa kwamba sasa mtumishi, samahani, siku ya kesho hautasimama. Roho Mtakatifu amesema ya kwamba aliyehubiri siku zilizopita ndio aendelee, wewe ukomee hapo. Roho Mtakatifu amefanya nini?
Amesema.
Amesema. Na mimi nikasema okay, kama Roho Mtakatifu aliyeniweka kusimama na ndio amesema mimi nisisimame, basi na wala sikunyanyua bango wala kuandamana. Nikaacha kama walivyopanga Roho Mtakatifu aliyopanga, amesema, akafanya yaliyofanyika. Na tena siku hiyo nikaenda mapema kabisa, tena sikuabudu hapa, nikaenda kushiriki pamoja kule ibadani, tukatoka tukabeba spika tukapeleka uwanjani, raha vizuri. Mkutano ukaisha vizuri kabisa. Na baada ya hapo mambo yakaendelea. Lakini kwa kuwa wenyewe waliosema Roho kasema, kuna ambao hawakumaliza vizuri chuo na wengine hawakumaliza kabisa. Alafu ikatokea semina wakati uliofuata. Kilichoenda kutokea, wao wenyewe walinibadilisha na jina. Waliniitaje? Hiyo haikuhusu. Lakini wale wale waliosema kwamba huyu hakufaa kusimama na wakatengua, na ndio hao hao wakabadilisha na jina na kuweka jina lingine. Sasa nakufundisha kitu kimoja. Popote kwenye mashindano ya kukataliwa, na hasa kwenye masuala ya madhabahu, marufuku marufuku kutengeneza jumbe na kuanza kuwasema watu. Achana na hizo habari. Wewe angalia wa juu. Na baada ya kuzunguka, umeona hapo, baada ya kumrudishia mashtaka wale ambao wamepingwa na Mungu alifanya kitu gani pale? Palitikiswa. Na baada ya kutikiswa wakajaa nini?
Roho Mtakatifu.
Sikiza nikwambie, kuna Roho Mtakatifu aliyejaa sura ya 2 mstari wa 4 kule. Lakini kwa kiwango na namna ya ujazo wa mahali pale ulikuwa ni level nyingine. Na kilichoenda kutokea pale ilikuwa ni zaidi ya kiwete ambaye alitembea pale mwanzo. Kwa hiyo unapoona kuna vikwazo na watu kuzonga na kuona kwamba wewe hufai, hiyo ni ngazi ya kupandia.
Amina.
Hapo ndio pa kupandia, kwa sababu hao hao ndio kubadilisha maneno baada ya wewe kuona kumbe ni next level. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa muda huu uliobaki, wacha tuingie kwenye maombi. Wacha tuingie kwenye maombi. Na maombi yetu tutajikita kwenye hapa ambapo tumepasoma. Tutajikita mahali hapa ambapo tumepasoma. Jambo la kwanza kabla sijaandika, fundi mitambo naye ameenda kusiko na kunako julikana.